Swala nililokuwa ninakwambia.
Swala gani mama?
Umejifanya umesahau. Si kuhusu yule kijana niliyokuambia anataka kukuoa.
Mama, mambo mengi. Mama, mbona bado na mambo ya kizamani? Mamangu, mbona bado na mambo ya kizamani? Sasa hivi mama, tuchagulieni mchumba. Mama, sisi wenyewe tunapendana mamangu. Watu tuna wapenzi wetu mama. Nampenda mpenzi wangu na yeye ananipenda. Lakini mama, masuala ya kuchaguliana wachumba, hiyo ni ya kizamani mamangu. Karne hii tumesoma mama, hatuchaguliwi wachumba. Mama, mimi kuchaguliwa mchumba hapana jamani.
Mnaleta uzungu siku hizi. Sikiliza mwanangu nikwambie. Mnajua kwa nini ndoa zenu zinaharibika mapema? Kwa sababu mnaenda kuolewa kwenye familia, hamjui hata hiyo familia, maadili yake, mazingira yake, kijana amelelewa kwenye misingi gani, hamjui. Mimi nina mambo ya kizamani. Sikiliza nikwambie mwanangu. Sio kila mtu anayekutafutia kitu ni kibaya. Au sio kama zile utamaduni tuliokuwa tunafanya sisi zamani wa kutafutiana wachumba ni mbaya. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi haziharibiki. Kwa sababu mimi mama yako siwezi kukutafutia sehemu mbaya. Ndoa za zamani ndio maana zilikuwa zinadumu. Tofauti na nyinyi mnaokurupuka, mkikutana kwenye vibanda vya chipsi huko, kakununulia chipsi mayai, tayari. Nataka nikuoe, naona kubali. Unajua familia yake? Unajua asili ya familia yao? Unajua tabia na mila zao? Mimi siwezi kukutafutia sehemu mbaya. Na sio kila mtu anakutafutia kitu ni kibaya, au mnaenda na ule mtazamo kwamba hivi nimetafutiwa mchumba, mambo ya kizamani. Haya kitandawazi mnawaendesha yako wapi? Mwanangu, mkubali yule kijana. Mnakurupuka tu kwa sababu umemwona kijana kavaa suruali, kapendeza, kawa mtanashati. Unajua amelelewa kwenye mazingira gani? Unajua historia ya familia yao? Mimi yule kijana niliyokutafutia namjua wazazi wake, namjua bibi yake, namjua wote, mama yake tumecheza naye, tumesoma naye, na wajua tabia zao tangia udogo. Ukienda sehemu ile umeenda sehemu salama, ukienda kwa kijana yule umeenda kwa kijana salama, anayejua dini. Itakia kidogo nakiona kinatumikia kanisani kile kijana. Kina maadili. Haya, huyo unaenda kumchukua wewe, unajua hata ana maadili gani?
Ni mapenzi mama.
Mapenzi. Mapenzi. Hayo mapenzi hayakawieni kuwaua hapa saizi. Hayo mapenzi ndio utakuta mnakuja mnalia hapa. Mimi nataka mwanangu uwe sehemu salama. Upate watoto pia wenye maadili, wametoka kwenye ukoo fulani. Ndio maana sisi, mimi na baba yako nilitafutiwa. Angalia saizi tuna miaka 30 ya ndoa. Naomba mwanangu ukubali, utakuwa sehemu salama. Mimi mamako siwezi kukutafutia sehemu mbaya. Ili mwanangu tu nataka uwe na amani na ndoa yako ipate kudumu.
Yaani mama wewe, yaani mama, yaani baba mamangu bado na mambo ya kizamani sana. Mambo ya kuchaguliana na wachumba haya mama. Unajua sasa hivi mama tunaenda kielimu sasa hivi. Ukisoma hata chuo mama, unapata mchumba wako kule kule chuo. Unaponiambia kwamba eti umenichagulia mume, mama, kitu kama hicho mimi kwangu hapana. Mamangu hapana. Nisikilize basi hata na mimi mwanao mamangu.
Sio kwamba nakukatalia mwanangu, lakini hao wachumba mnaotafutana, mnaokutana vyuo, mmejuana vizuri.
Sawa mama. Nakubaliana na swala lako. Lakini mama, kitakachotokea chochote katika hiyo ndoa, wewe ndio utahusika. Sitahusika mimi kwa chochote. Nimekubali.
Asante mwanangu.